Engineer ametengenezaje hapa? Ha? Hapa engineer ametengenezaje hapa? Huyu engineer huyu hafai kwa kweli. Nitie engineer huyu. DC.
Ndio mkuu.
Hii ni kazi ya wapi? Angalia hii. Unaona kaguaga hizi kazi mpaka mimi nije.
Ninakagua mpaka mwisho, tunakubaliana kwa sababu sio mradi wa kwanza. Kuna mradi mwingine wa zahanati Mwamalole nilikwenda nikakagua na nikapiga marufuku mpaka wakasafisha, na kulikuwa na mapungufu wakarekebisha kwa kubomoa na kununua tiles zingine. Kwa hiyo nina uhakika wao waendelee kufanya, lakini mimi naendelea kukagua na watasafisha.
Unaendelea kukagua lakini serikali inaingia hasara.
Kama kwa mfano kama hapo ni kweli kabisa.
Angalia hapa. Wewe engineer kwa wapi? Angalieni hapa jamani. Hapa hii mnaelewa kuna engineering hapa.
Mkurugenzi, mkurugenzi, mwite engineer.
Hapa kuna engineering hapa.
Sio ameingia kwenye gari huko.
Angalia na kuna, lakini hata hii tiles ya hapa imewekwaje? Hata huu mlango wa hapa umekatika katika huu mlango. Huyu engineer vipi huyu? Hata hii tiles hapa, angalieni ule mlango. Wewe engineer, toa takataka yako hii. Wewe mkurugenzi, toa huu mlango wako huu nisiuone hapa. Huu mlango gani mnaweka? Hela ya serikali imeweka, mnaweka mlango na viraka hivi. Eh? Hela ya serikali imeweka, nyinyi mnaweka mlango wenye viraka hivi. Angalia hapa viraka. Angalia huko kote mlete engineer yule yuko wapi? Pigia simu. Angalia huu mlango, toeni mlango. Yeye engineer anafanya kazi gani? Mlango ya wapi? Angalia na ule mlango pale. Angalia ile top mlioitumia nyeusi. Mimi sijaja kucheza hapa, nimekuja kukagua fedha za maendeleo. Wananchi wanapenda vitu vizuri. Diwani uko wapi? Rafiki yangu diwani, umerogwa na nini hapa? Yaani mimi wewe ni rafiki yangu sasa, umerogwa na nini?
Wewe nani engineer yuko wapi?
Inaonekana wewe huu mradi ulikuwa unautaka huko.
Ngoja aje engineer tusaidie. Sasa engineer, mbona unakimbia, unamwacha mgeni huku?
Lakini mbona sekondari kule mbona mimi sikuwa na ugomvi?
Anazitoa zote mkuu.
No, toa hii takataka yako.
Ndio, anazitoa zote, nishamwelekeza.
Wewe unawekaje huu mlango? Hii top ya wapi?
Nimeshamwelekeza mkuu.
Njoo uangalie huu mlango, njoo, njoo. Haya, hapa kweli, hapa angalia hiki. Ni nini hiki? Wewe angalia huu mlango, angalia hapo umeshaanza kutoa wadudu. Check, umeanza kutoa wadudu. Hapa ni nini hapa umeweka?
Nimeshamwelekeza mkuu, anatoa yote.
Angalia hapa na hapa, angalia huku kote. Hey, hapana. Alafu angalia hapa engineering. Njoo hapa, njoo. Wewe umesoma, rafiki yangu. Haya, angalia hapa. Wewe unaelekeza hawa watu, angalia hapa. Angalia hapa. Wewe angalia hapa, shika hapo, shuka chini. Yes. Angalia hapa, angalia distance ya hapa. Tiles mnaweka baada ya kujenga au unaanza kuweka tiles ndio mnajenga? Yaani hapa wanaweka tiles alafu wanajenga. OCD umeelewa au hujaelewa?
Si hapo sijawaelewa vizuri.
Yaani hapa wameanza kuweka tiles alafu wanajenga. Jamani, tiles unaweka baada ya kujenga. Si ndio jamani?
Ni sahihi kabisa.
Eh? Engineer, do you need a PhD kufanya hivi hata degree hapa kweli? Ndio maana hapa imefanyaje hapa? Ndio maana imepasuka kwa sababu kuna space hapa kubwa.
Imepasuka. Alikuwa bado hajaweka tiles.
Toeni hapa, toa hii mzee, toa hii. Toeni kwa sababu yenu nyinyi wenyewe. Yaani angalia hapa, haya. Umeona, angalieni. Naam. Sasa wewe uko wapi rafiki yangu? Wananchi wanataka tu elimu yako, uwasaidie jinsi ya kufanya hivi vitu. Yaani wewe ndio technical advisor wa hapa wa miradi. Sasa wewe umewaambia wananchi, wananchi wanaanza kuweka tiles alafu wanaanza kujenga. Unaanza kujenga kwanza alafu baadaye unaweka nini? Unaweka tiles. Angalieni hiki kitu kilichotoka. Ni kwa sababu gani?
Ni hatari, ni hatari.
Ha? Ni hatari.
Injinia namna hii mnatutia aibu wilaya. Yaani kama ndio maana mkuu wa mkoa mpaka hawa anakuja kusahihisha makosa hata ambayo sisi wilaya tungeyafanya. Hii sio vizuri.
Na DC huko hapa.
Eh? Sio vizuri.
Na DC wangu huko hapa. Hii kazi ni ya kwako hii, si ya kwangu mimi.
Yaani nani ila sema tu kwa vile na miradi napita kuzunguka, unapotoka huku nyuma wanafanya kazi nyingine mpaka urudi tena.
Hapana, wewe miradi yangu mimi yote ulikuwa unakuja lazima ungesema ili ungeliona.
Nimesema hata hiyo milango nini tumefanya marekebisho hata kwenye madirisha mkuu.
Hapa mna shida hapa. Sasa mmeweza kufanya hivi kwa sababu hizi ni hela. Jamani tumeleta, Mheshimiwa Rais ametuletea hela milioni 70. Na hapa kamati ya siasa naileta hapa. Ili waangalie miradi. Sasa wakiileta watakataa mradi wenu. Na wanataka vitu vizuri wao. Kwa hiyo nisipowaambia mimi hapa, nani atawaambia? Kwa hiyo mafundi wanajifanyia tu kazi zao na lazima wafanye kwa sababu mafundi wangu ni loko, hawana elimu yoyote. Wao wanajenga tu. Wewe ndio unatakiwa uwaambie jenga hivi, jenga hivi. Sasa wao wameanza kujenga nini? Wameanza kuweka tiles kabla nini? Lazima uanze kujenga vizuri. Ukimaliza hii ndio inakuja wapi? Juu. Ndio maana hii imepasuka hapa rafiki yangu. Angalia hii space hapa. Angalia hii space. Hai.
Hii hapa yote space. Umeona? Cheki hapa. Hii inabidi uitoe tu mzee. Haitumiki tena hii.
Kukata.
Si unaona imekatika eh, imekatika. Mimi hapa brother nimekuja kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo, sijaja kuona mzee.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ujue mimi nimekuja kukagua, sijaja kuona, na nina nguvu ya kukagua.
Sawa mheshimiwa.
Sasa tukienda huko mbele ukiniletea vitu kama hivi brother, nitakufukuza kwenye ziara yangu. Na sasa nitakufukuza kwenye ziara yangu, nitakufukuza kwa sababu kazi itakuwa imekushinda. Hauwezi kuacha serikali inatumia hela, alafu wewe upo na wewe ni engineer umesoma, wananchi wanakuamini, serikali tumekuamini, unashindwa kuwashauri wananchi wangu namna bora ya kuweka tiles tu. Namna bora ya kuweka tiles tu, unashindwa kuwashauri wananchi wangu.
Mkuu.
Unasema tu pole, nimekosea, nimekosea. Milango pia umeshindwa kuwashauri milango mizuri. Angalia ile. Angalia top, haieleweki, ni nyeusi, toa brother ile.
Zinatoka zote mkuu.
Ni kweli tulipokea fedha, lakini mpaka sasa hivi hatua iliyopo pale mchanga huko site, wananchi wamesogeza mkataba. Juzi ndo walifunga walimpata fundi ambaye walipatana bei ambayo iko kwenye BOQ. Walihangaika sana kuwapata mafundi, walikuwa kila fundi anayempata yuko bei yake iko juu tofauti kabisa na maelekezo ya serikali. Kwa hiyo mratibu wangu wa TASAF hata jana tulikuwa naye, kila kitu kinaenda vizuri ndani ya kilichobaki pale tu ni kuanza kununua material, kwa sababu kila kitu kime
Diwani, acha siasa, siasa tupigi hivyo. Tunataka maendeleo. Hela umeletewa mwezi wa 4. Wewe hapa mimi ninakujua umesimamia ile shule ya tulimpa shule milioni 500 huyu.
mwando pale.
Mbona umekimbiza ile shule bwana? Acha kusema hayo. Ile shule ulikuwa unalala pale bwana. Wewe ulikuwa unalala.
Lakini sawa sawa, nakusikiliza.
Nisikilize diwani. Wewe ulikuwa unalala kwenye ile shule. Jamani, ile shule ilimalizika kwa wakati. Kweli sio kweli? Na ni one of the best schools. Sasa hii shule hapa tumekuletea hizi hela, mimi nilikuwa najua utakimbiza kama ulivyokimbiza ile shule. Na kwa nini unapata miradi mingi mzee hapa?
Tuko spidi sana.
Ha, huko speed, lakini pale umeletewa milioni.
Changamoto chanzo cha kupata mchanga ni mto Simiyu, maji mkuu yamepungua.
Afadhali useme hilo.
Ndio maana tumeanza
Useme. Lakini hata ile shule ya milioni 580 wewe ulikuwa unalala pale diwani.
hata hapa nitalala tu pale.
Utalala lakini bado hujaanza kulala. Unaanza kulala.
Yani kikubwa tu niombe tu, kuna changamoto ya mifumo ya malipo ya TASAF. Ndio maana hata mafundi tumepata shida sana kuwapata. Niombe tu juu ya hili la mifumo lisipojitokeza kama lilivyokuwa linasumbua kwenye huu ujenzi wa huu mradi pale, tutaukimbiza sana huo mradi.
Hela yote ipo. Hela umempa shilingi ngapi wewe? Milioni 175. Hela iko pale milioni.